Ninataka interest yetu
Ndiyo mheshimiwa.
tuanze kutoa huduma mara moja,
Ndiyo mheshimiwa.
na kwa kuwa kunakuja nyongeza ya fedha ili kukamilisha shughuli nyingine chache, tutaongezewa milioni 835 ambazo zimetokana na kusitishwa kwa maadhimisho ya kesho kutwa tarehe 9, na siku ile kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametangaza, maadhimisho haya kila mmoja ataadhimisha mahali alipo kwa kufanya shughuli mbalimbali za kijamii.
Ndiyo mheshimiwa.
Zile fedha ambazo zinatumika mara nyingi kwa ajili ya sherehe zile pale uwanjani, ambazo kwa mwaka huu tulitenga milioni 835, Mheshimiwa Rais ameridhia zile zote zichukuliwe ziletwe hapa. Moja, tujenge fence. Mbili, tujenge barabara kutoka hapa kwenda kule barabarani. Lakini fedha ile sasa ni kwa ajili ya ununuzi wa vifaa ambavyo nimeona ile orodha tuliochangiwa na wadau. Nimeona mabenki yetu yamechangia vifaa vya tiba, Benjamin Mkapa Hospital, hospitali ya rufaa ya mkoa, lakini pia jiji limechangia na sekta mbalimbali. Vile vyote vije. Sasa nikubaliane na ombi la mkandarasi kwamba wanaomba siku mpaka tarehe 15. Siku hizo kufikia tarehe 15 ni siku ambazo pia tutaharakisha ujenzi wa fensi, ujenzi wa barabara. Haitakuwa tarehe 15, mimi naongezea siku 5 nyingine mpaka tarehe 20 Disemba. Hapa pawe huduma zinaanza. Vifaa vyote vile ambavyo tumechangiwa vije katika siku hizi, tuwe na kazi ya kupanga. Hapa ni theater, jaza vifaa vya theater. Hapa ni mahali pa kupokelea wagonjwa, meza, viti vikae. Eneo la kulaza wagonjwa wale wa muda mfupi, vitanda vipangwe.
Sawa sawa.
Na waongezea tarehe mpaka 20. Hospitali hii nataka tumlete rais kuja kuizindua kabla ya tarehe 30. Sasa tutamwachia kiongozi siku 10 kuchagua siku gani, hapo tukiwa tumeshakamilisha kila kitu. Lakini mimi nitakuja hapa kwa ukaguzi tarehe 9, yani siku ya tarehe 19 nitakuja hapa kuja kuona maendeleo ya kazi. Deadline tarehe 20. Mimi nakuja tarehe 19 kujiridhisha kama mambo yameenda vizuri.
Kwa naomba niwasilishe ombi letu kimkoa la mahitaji ya wataalamu kwenye sekta ya afya utumishi kimkoa ni 2504, waliopo ni 1767, kuna upungufu wa 737. Tulipojenga hospitali za wilaya za Bahi, Chemba na Mloa kwa Chamwino, tulichukua kwenye kama hiyo hiyo tulio nayo watumishi 65. Kwa tukawa tukapunguza kwa sababu uwezo wetu hatuwezi kutoka nje zaidi hapo. Leo hii tunapokuja kwenye hii ya Uhuru tumekwenda kule tulikokapunguza watumishi 59. Kwa nitaka nilete ombi kwako tusaidie tuongezewe watumishi kama hospitali hizi zote zikiwa na watumishi wa kutosha, kwa mfano kama hii ya Uhuru itasaidia kwanza kupunguza msongamano wa watu kwenda mjini. Eneo hili lote la Kongwa, Itumba watakuja hapa, na uwepo wa ring road utawaferi watu kutoka barabara za Iringa na kutoka huku Veyula kuja kwenye hospitali kama hii. Kwa tulikuwa tunaomba tusaidiwe watumishi nje ya mkoa, ikiwezekana, hata ikiwezekana, kwa sababu inaweza kuwa ajira ni mbali mno na hatujui, ili mikoa jirani nao wakaweza kuchangia kuongeza watumishi hapa ili kupunguza gharama za uhamisho. Lakini la pili ni vifaa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Dodoma ni makao makuu, tuna hospitali ya rufaa kama ya Benjamin ambao ndio ni vifaa vikubwa kama MRI, CT scan.
Sasa pale pana mrundikano wa wagonjwa sana. Kwa tulikuwa tunaomba serikali ione namna ya kuwezesha General Hospital, kuwezesha hii ya Uhuru ambayo tunadhani baadaye inaweza kuwa hospitali ya kibingwa kwa jinsi ilivyo kwenye location yake, ili iweze kusaidia kama makao makuu ya nchi, kuna nafasi wa upande wa magharibi kupata huduma zote huko huko, mashariki huduma zote huko huko, kusini huduma zote huko.